Natamani nipate lako penzi,
Vipi?
Natamani kufanya lakini naogopa.
natamani niwe wako mpenzi,
Unaogopa nini?
Wanasemaga inauma.
natamani,
Hata hiyo mimi nitafanya taratibu.
We muongo Bill.
Niamini mimi, hao waliokuambia inauma walikutana na watu ambao hawajui. Ila mimi fundi, nitafanya taratibu wala hutaumia.
uniite mpenzi, natamani maana kujizuia siwezi, natamani.
Aya, kitanda.
Asante sana kwa kunitimizia haja yangu. Nimeridhika.
Kila vipi?
Nimechoka kuishi dada, watu wananyanyasa sana.
Sasa mbona unaniangusha mdogo wangu? Hmm? Wewe unajiita mdogo Kila. Sasa ukila wako uko wapi? Unakataje tamaa kizembe hivi?
Kweli dada, jikaze.
Ndiyo, haijalishi wangapi watakuwa wanakupenda au wanakuchukia. Hata watu wengi wakiwa hawakupendi, kikubwa tu tupo sisi ambao tunakupenda hata kama ni wachache. Hautaki kuwa hivyo sawa?
Sawa dada, ila umeenda kabili.
Kwa mazingira yangu vipi?
Alafu sikia nikwambie kitu. Mimi na wewe tumeshamalizana. Kwa sitahitaji usumbufu wote kutoka kwako.
Sema hapo wenyewe kwa heshima. Sema nini? Kwa mwenye utamu.
Lazima niwe mtamu. Wewe unanionaje kwani?
Sema shazi wala nini. Kazi yote ile afanya nigea jelo kwa heshima hapo wenyewe.
Mbona lia dada? Bibi kafa au? Niambie kama bibi kafa, mara nchi yenyewe hii ishachafukwa, maandamano kila kona.
Itakuwa sawa tu. Billy hajafa, tumbo tu linanisumbua, linaniuma sana.
Unanidanganya dada.
Umemwona mama?
Shikamoo kaka.
Unaweza kuniambia jana ulikuwa wapi na umelala wapi?
Samahani, kwani kaka umerudi saa ngapi?
Nimerudi tangu jana na nimekuta nyumba iko wazi, hamna mtu. Malaika, hivi utakuwa lini wewe? Na nimekueleza vipi kuhusu hizo nguo fupi kila siku unazovaa? Kwa ina maana mimi nikitoka safari zangu kule nguo zako hizo ambazo nimekukataza unazivaa vaa, si ndio? Sawa. Kama kuna mwanaume anakudanganya, naomba nikwambie kitu kimoja. Sisi wanaume ni waongo sana. Hatuna utofauti na nyoka. Siku zote nyoka akitaka kukugonga, ukimkwepa hawezi kukuacha uende. Lazima atataka kuhakikisha sumu ikuingie ndani ya mwili wako ndo aondoke. Sasa kila siku nakukataza habari za wanaume, hutaki kunisikia mdogo wangu. Kama kweli kuna mwanaume anakupenda, si aje nyumbani kujitambulisha? Huyo hakupendi ndio maana hawezi kuja nyumbani. Nazungumza kwa mara ya mwisho. Nikikukuta na mwanaume yeyote, haijalishi yupo katika hali gani, utakachokifanya mdogo wangu, Mungu ndo anajua. Tutakuja kulaumiana usipobadilika. Unanisikia? Haya, mtoka. Kabadilisha hizo nguo. Yaani watu wa siku hizi bwana. Na nitampigia mama yako simu.
Ndo kama hivyo, dada akaniambia niende kijijini nikakae kwa muda, alafu mambo akikaa sawa nitarudi.
Kuona naona mimi mtoto mwenzio, si ndio? Unaniongopea.
Kwani unafikiria hivyo? Unadhani mimi nakudanganya eh? Dada akaniambia niende kijijini, badala ya muda nitarudi.
Unaona nifanya mimi sina akili, si ndio? Kuona naona mimi chizi, si ndio? Yaani magari hamna, sijui sheli zimefungwa, alafu leo hii unaniambia unaenda sijui kijijini kwa bibi yako. Oa oa. Oa wewe, mimi sio chizi mwanangu, mimi nina akili zangu timamu. Nisikilize mwanangu. Sawa, mimi sio chizi mwanangu, mimi nina akili zangu timamu hapa. Oa oa. Oa wewe. Oa wewe, nisikilize sawa. Mimi sio chizi. Angalia mwanangu vitu vingapi nimefanya kwa ajili yako mwanangu. Hapa mpaka dakika hapo nataka kuniletea michongo. Sasa sikilize, nataka kuniambia huyo mpuuzi ambaye anakufanya mpaka unanidharau mimi. Oa, au vipi useme, si ndio? Nisikilize mwanangu, mimi leo namalizana na wewe. Unataka uniambie huyo mpuuzi anayekufanya unanidharau mimi shagigi nini? Kwa mimi chizi, si ndio? Mimi natupa vitu vyangu kwa ajili yako. Naongea mwenyewe. Oya.
Sasha, ukweli wote ushausikia. Naomba unisamehe. Hapana. Sasha, kweli nimefanya naye sana mapenzi. Nimeenjoy naye sana. Lakini sio kwa sababu napenda. Hapana. Nikimwambia nimefanya naye ndio mbaya. Yeye hataki kusikia. Sasha, kila kitu nakijua. Sina cha kujitetea. Naomba unisamehe. Nipe adhabu yoyote ile. Ninachotaka unisamehe. Kidogo hii inakaa. Hii nzuri. Yeah. Yeah.
Ongea haraka haraka, nataka niondoke. Nimekuja tu kusikiliza mara moja. Nasafiri leo.
Uende wapi tena Sasha?
Haikuhusu.
Sasha, mimi sina cha kujitetea. Wewe ukweli wote unaujua. Na unajua kabisa sijafanya makusudi. Nimefanya tu kwa ajili ya kumsaidia rafiki yangu. Sasha, naomba unisamehe. Sasa ukininunia wewe mimi nani atanichekea? Yaani ukinuna mimi niishije sasa Sasha? Please, naomba unisamehe Sasha. Sasha, wewe unajua mimi yani sikia hamna kitu ambacho sikubali kama kuachana na wewe. Sasa unavyoninunia hivyo unataka mimi tuachane. Na unajua mimi siwezi kuishi bila wewe. Mimi nipo tayari hata nimtukane hata mamangu ili wewe tu unisamehe. Niambie unataka nifanye nini ili unisamehe? Au unataka mimi nilie sasa? Unataka mimi nilie sasa?
Ah, Billy, unanifanyia makusudi. Unajua kwa sababu mimi nakupenda ndio maana unanifanyia hivyo.
Sio hivyo. Mimi yani nikionaga kama shetani tu. Kwa sababu alijali. Ila mimi tu ni kwa sababu nakupenda mpenzi wangu, naomba unisamehe sana.
Mm. Inuka. Mimi nimeshakusamehe.
Asante sana sana.
Mimi ningejiua ujue.
Mbona una alama yote ya kujinyonga?
Nilikuwa sitaki kufa kizembe. Nilikuwa nataka nenda huko kwenye maandamano ili nipigwe risasi.
Kuna mtu wa kuandamana. Mende tu unaogopa utaenda kwenye risasi
Kweli?
kwenda. Sawa. So umenisamehe.
Mm.
Samehe nami ni vipi kama umenisamehe?
Billy, hauogopi? Unafanya hivyo mtaani kwetu, afu mchana kabisa watoto wanaona.
Mimi siogopi mtu yoyote. Ninachojali tu
Sasha.
nilishaacha ndani.
We Sasha.
Nakuja jamani.
Sema haraka haraka shida yako, maana sina muda wa kupoteza hapa.
Bi mpenzi wangu, naomba nisamehe kwa yote ambayo nimekufanyia. Nimetambua makosa yangu, nimejirudi kwako ili kuja kuomba msamaha. Naomba nisamehe Bi.
Sikia nikwambie kitu, kiubinadamu tu na kiuhalisia, mambo ambayo umenifanyia hayastahili hata kumsimulia mtu yoyote, na kibaya zaidi ni kwamba nimevishuhudia vyote kwa macho yangu ya nyama na ya damu. Sijui nikwambie nini ili unielewe. Kwa kifupi, siwezi kuwa na mtu ambaye ananisumbua mimi kwenye maisha yangu afu utasimama kama adui.
Nakuelewa sana Bi mpenzi wangu. Mimi nahitaji kubadilika, nahitaji kuwa mama bora kwenye familia yangu. Nimegundua ni mwanaume wa tofauti sana, wewe sio kama wanaume wengine. Ndio maana nikaamua kuachana nao wote nikakufuata wewe. Naomba nisamehe.
Unanipa wakati mgumu, lakini sio kesi. Sawa, mimi nimekuelewa. Simama basi. Ah, nimekusamehe, ila mimi sipendi unavyoniumiza mjue. Nicheka kidogo. Kwani una
Kakaangu huyo.
Bila shaka ndo shemeji, si ndio?
Sasa nisikilizeni kwa makini. Kila siku huwa ninakwambia kuhusu mambo ya wanaume, lakini unaingilia kunatokea huko. Wewe niliongea nini na wewe? Na ukaniambia nini? Brother, huyu mdogo wangu. Sawa? Mimi ndo mama yake, mimi ndo baba yake. Sitaki kuongea sana Malaika, naomba nikuozeshe kwa mshikaji ukaishi naye. Kwa sababu inaonekana ndo nampenda sana. Sitaki kuongea sana, kaeni chini.
Mbona kibabe sana?
Wewe ni Muislamu?
Ndio.
Nipe mkono wako. Chochote nitachokizungumza itikia naam. Haupaswi kukataa. Sawa?
Sawa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Brian.
Brain.
Naam.
Umekubali kumwoa Malaika kwa mahali mlikubaliana?
Naam.
Nimekuozesha mdogo wangu. Nenda ukaishi naye, sihitaji mambo mengi. Malaika, kwa sasa sikuhitaji nyumbani. Wewe ndo unampenda sana. Nenda kaishi na mumeo. Kajifunze maisha.
Siruhusiwi kuongea chochote. Malaika. Hivi jamaa mbona kanadharau sana? Eh? Sikia nikwambie kitu. Yaani usingeniambia kwamba ni kaka yako, ningekafumua, ningekabilingisha hapa, mambo angekuwa mengine. Yaani radi zingepiga mchana kweupe.
We! Hey, usalama yule angekupasua mwenyewe. Shauri yako. Bata ulivyokausha hivyo hivyo.
Au sio? Sababu ulijua kaka yako ni usalama, ndio maana ukaniletea. Na hili naona mlilizamilia, yaani tokea wewe unatoka nyumbani kwenu, hii ishapangwa. Sasa subiria nini? Tuondoke.
Moyo wangu navuja damu nisipokona, hata kula sina hamu, nabaki na nong'ona.
Da. Yaani mwanangu kweli wewe una roho. Yaani na mambo yote hayo ambayo nimekwambia bado unanicheka ndugu yangu. Eh?
Amna, sio kila unayemwona anacheka, yani anacheka amefurahi. Vicheko vingine maumivu ndani ya moyo. Pole mwana.
Nasikia. Huyo demu yupo hapo nje. Ndio maana hapa penyewe hapa naongea kwa sauti ya chini. Sijui kama unanielewa vizuri. Mimi nilichokuwa nakihitaji kaka, fanya juu chini. Naomba huyo demu aje tuishi naye hapa. Ikiwezekana mimi na yeye tulale chini, wewe juu au yeye tumwache alale juu, sisi tulale chini. Fresh tu.
Ah, ushaanza kuchanganyikiwa mwana. Yaani geto langu mimi nimekukaribisha wewe, alafu wewe uniletee demu, alafu nilale chini kwa sababu ya mgeni wako wewe. Oa, hicho kitu hakiwezekani mwana. Wewe fresh, nimeshakukaribisha wewe natosha. Huyo demu mimi simtaki kabisa kumuona geto kwangu. Nakwambia kweli tena, wewe mwenyewe unajua mimi unanifanyia pale unakubali biashara. Alafu tushete wanaume wawili msichana mmoja. Ah, hapana, mwanangu tutagongeana. Haki ya Mungu nakwambia. Oh.
Sikia kaka, hii ifanye kwa ajili yangu. Eh? Naomba unistiri mimi ndugu yako ujue. Eh?
Afu kwa changamoto kama hii, mategemeo yangu makubwa yamelenga kwako. Yaani wewe ukinidondosha hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kunibeba kwenye hili.
Mimi nishakusaidia wewe natosha, ila siwezi nikamruhusu demu aishi hapa. Mwisho, full stop. Huyo mimi simtaki hapa. Wewe tafuta kwingine pa kumtupa, ila hapa hapa.
Ili usikunje, kunjua mwanangu. Kunjua.
Hivyo kikubwa wewe kuwa naye makini, mwenyewe unamjua demu uliokuwa naye huyo.
Da, mwanangu, naona ganda ya ndizi lishatelezea kwako. Sina namna, inabidi nivae tu msalaga. Bro, acha nitoke. Nitajua mwenyewe cha kufanya.
Bali.
Ehe. Vipi? Amekubali au?
Siku zote mwanajeshi akiingia vitani, anza kuangalia sura yake. Anaporudi nyumbani, sura inaweza ikabadilika mara mbili, na siku zote inakuwaga ni sura ya furaha au ni sura ya huzuni. Ukiniangalia tu hapa, nahisi jibu na huzuni. Kwa maana ya pili tena, ili nikueleweshe unielewe vizuri, ni kwamba amekataa.
Eh? Amekataa? Ah, Mungu wangu. Hata tutaenda kulala wapi sasa hivi?
Ni kweli umeniletea changamoto ile siwezi kukataa kwenye maisha yangu. Sema sikia, wewe ni mtoto wa kike, huwezi kupambana kama mimi mtoto wa kiume ninavyopambana. Ila sikufichi, nitakulinda kwenye hili giza lote mpaka utakapokucha. Leo tulale nje.
Eh? Nje? Ah, hapana kwa kweli. Mimi siwezi kulala nje.
Mimi ni sawa na simba ambaye yuko porini anawinda ili wanaye wale. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo, nitasimama kama nguzo kwako kwa usiku huu wa leo. Naomba uniamini.
Kweli. Basi sawa. Mimi nitafanya kwa ajili yako tu.
Nakupenda. Taratibu. Ya. Pumzika hapa mwanamke wangu mzuri. Hakika nilikuahidi kwamba nitakulinda kuanzia usiku mpaka kutakapokucha. Naomba usiku wa leo uwe ni wa furaha na amani kwenye maisha yako yote. Mbu, ngoja nikupe nguo yangu hapa. Hapo vipi?
Nashukuru kwa kunishukuru, lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Siku zote sio kila vita lazima ushinde. Kuna vita nyingine huwa inakuwa na changamoto nyingi sana, na kufikia mafanikio inakuwaga ni ngumu. Hapo sasa tunamwachaga Mungu aamue kama tushinde au tushinde, ila mi naamini kesho itakuwa ni siku ya faraja kwa upande wetu. Naomba upumzike, acha mi niendelee kuangalia nyota. Sawa,
Basi sawa. Basi natia baridi.
ndio maana nimekukumbatia.
Okay, usiku mwema.
Sawa.
Natamani nipate lako penzi,
Vipi?
Natamani kufanya lakini naogopa.
natamani niwe wako mpenzi,
Unaogopa nini?
Wanasemaga inauma.
natamani,
Hata hiyo mimi nitafanya taratibu.
Mm. We muongo Billy.
Niamini mimi, au walokuambia inauma walikutana na watu ambao hawajui.
natamani uniite mpenzi, natamani maana kujizuia siwezi, natamani.
Ila mimi fundi nitafanya taratibu, wala utaumia. Sawa. Aya, kitanda. Safi vipi? Utasubiri nikiweke sawa? Okay.
Eh, sasa nisikilize mama. Ah, unavyoongea hivyo nakuwa nalaumu bure kwa sababu nisikilize basi na mimi. Ah, mwanao ameshaanza umalaya mama. Mimi nimemkuta na nilimwambia nimemkuta na mwanaume nimemwezesha tayari. Sasa hivi ni mke wa mtu. Kwa hiyo unavyosema mimi nimrudishe, no, mimi nilikwambia mimi sitaki kukaa naye lakini umeng'ang'ania. Haijalishi nimefanya uoni vipi mama, lakini mimi tayari nishamuozesha. Atatulia. Lakini hivi kutoka toka hivi eh, okay. Sawa basi fanya naye siku uje huku kwanza umuone mwanao. Hapo. Eh, ushafika? Sasa msikae barabarani, sogeni ndani ndani kidogo, maana sipo mbali sana. Sogeni barabarani hapo kwanza, sogeni. Msikae barabarani kabisa, sogeni ndani ndani kidogo hapo. Maana mimi sipo mbali na nyinyi. Haya poa.
Yes, hello. What? Yeah, nipo tayari kwa hilo kaka, na ili kukuhakikishia hilo, naomba tu hata utakaposafiri kuwa na amani, kwa sababu mi ni mtu sahihi, haujaenda tofauti na kile ambacho mimi nakifikiria kaka. Okay, sawa bro. Ah, nashukuru sana kaka. Sema ya sema nilikuwa na mpenzi wangu kwa nyakati hizi hapa, Kwa hiyo kama utaenda utaelewa tu kwamba hapo uliponiacha sipo mwenyewe, nipo na mtu, na nakuahidi pia kila kitu chako utakikuta kwenye usalama mkubwa sana kaka. Ya nitakuja naye na hivi ninavyoongea na wewe sasa hivi, yani ndo najiandaa hapo nije chapo ili nikuwahi. Nashukuru sana kaka, nashukuru sana. Ah, kwa hiyo unaweza kulala maskini ukaamka tajiri. Dakika 2 nyingi kaka. Okay, sawa.
Mm.
Amka, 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 amka basi.
Mama.
Amka mara moja nikwambie.
Mm.
Amka. Sikia basi, hapa kuna sehemu tunatakiwa tuwahi. Sijui unanisikia vizuri. Kuna mshikaji wangu anaondoka anaenda mkoani, na inavyoonekana hapa kurudi sio leo. Kwa hiyo pale kwake sisi ndo tunatakiwa tuende tukazuie. Sasa hivi ninavyoongea na wewe.
We kweli
Yeah, of course.
bana.
Bana nini?
Natamani nipate lako penzi, natamani niwe wako mpenzi, natamani, natamani.
Sawa. Twende yangu mengine nitaenda kuambia huko mbele. Sawa. Twende chapo.
Pole.
Taki, ulisema haiumi, mbona sasa inauma? Mimi nakwambia Billy niachie inaniuma, hutaki. Billy wewe muuaji.
Sasa kuuma lazima, ila hapo ndo nishafungua njia. Tukifanya tena yuna utamu tu.
Toka hapa. Mimi mwenzako naumia. Sitaki, niache huko. Wewe hujui tu ninavyokuchukia yani. Mimi nitaendaje nyumbani? Mimi naumia.
Usijali, nyumbani nitakupeleka mwenyewe. Tena ikiwezekana nitakufanyisha mazoezi. Ikiwa bado unaumia, nitakupeleka mpaka nyumbani.
Sitaki kupelekwa na wewe. Kuna mimi siendi kokote.
Pole. Ni kweli huwa inauma, lakini kuanzia hapo hutaumia tena, na utaanza kuenjoy kama wanawake wengine. Kuhusu maumivu usijali, nitakufanyisha mazoezi, utakaa sawa na utatembea leo leo. Sawa?
Lakini mimi siendi kokote.
Kwa nini sasa?
Mimi najisikia maumivu, wewe hujui tu. Nitabaki tu hapa hapa.
Ah, fanya uende nyumbani bwana.
Mbona kama unanifukuza sasa?
Ah, sio kama nakufukuza, umelala hapa.
Siendi.
Natamani uniite mpenzi, natamani maana kujizuia siwezi.